Umekula vyeni na nakumbuka kwenye interview ya mwisho tulikuuliza kuhusu vyeni vyako ukasema kama kuna msanii anataka aje ajaribu tupime na nini. Juzi Diamond pia hivyo hivyo. Mbona akapiga hiyo link akiwa anahojiwa pale na Baba Levo akasema wasanii wenu walete tupime.
Dodoma ile.
Of course najua mna invest kwenye na unasema ulinunua gharama kubwa sana.
Yeah.
Hilo vipi unaweza kubata naye kwenye issue ya vyeni kwamba kwenye kupima sio kwa ubaya, kwenye issue za kubragging tu.
Au mkubwa wa maji marefu.
Of course, nitakwambia ukweli. Kwa mfano kama inatokea challenge, si ndio? Ikitokea challenge labda bana wasanii wote wanapima vitu vyeni vyao.
Tuseme ndio hivyo challenge.
Ah, ndio nasema wasanii wote wanapima vyeni. Ikitokea challenge wasanii wote wanapima vyeni vyao, si ndio? Ah, mimi nitajipanga, nitaangalia vile ambavyo vinapimika kwa sababu of course ninavyo vinapimika na vingine ambavyo havipimiki,
Havipimiki.
Ah, kwa kuna muda mnavaa mafekelo.
unaelewa vizuri. Ah, hiyo iko wazi kaka. Hivi vitu gharama bro.
Ah.
Sasa hivi unataka watu wavae vitu original hapa,
Mm.
Watu watakimbizana.
Mm.
watashindwa kulipa kodi bro.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo vipo ambavyo vinapimika na vipo ambavyo havipimiki.
Ni havipimiki.
Sasa ikitokea challenge siku tunakutana Wanyamwezi tunapima vitu. Ah, naweka vinapimika.
Okay.
Lakini si hii kitu sitaki iwe kama unataka kuiweka labda eti mimi na Simba eti tushindane. Ah, no no no, hapana. Hii of course ni maji marefu kwenye sekta hiyo, unaelewa vizuri eh? Muda mrefu na nini na nini, na sisi ndio tunaanza, unaelewa?
Tunakuja.
Ndio tunakuja. Lakini wabishi pia, yani sio kinyonge sana, unaelewa?
Kwa kifupi una appreciate.
Na appreciate, yeah, naweka vitu.